Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Anjella wa Konde Gang apewa shavu na Kiss FM. Siku ya leo mwaka 2021, msanii kutoka kundi la Konde Gang anayejulikanika kwa jina la kisanii Anjella apewa shavu na Kiss FM. Hii imejiri pale ambapo katika kipindi cha Kiss Collabo Show walipoanza kumchambua vile sauti yake ilivyo, vile anavyoweza kuimba na ni kwa namna gani ana uwezo wa kujitofautisha na wasanii wengine. Kiss Collabo Show wameendelea kusema kwamba tumezoea kuona wasanii wengi wa kike sauti zao zikifanana. Na alipokuwa akiongea maneno hayo kwamba wasanii wengi wa kike sauti zao zikifanana, binafsi nikajenga picha, nikamwangalia haraka haraka Ruby na nikamuunganisha na Nandy. Kipindi cha nyuma kabla Nandy hajaingia katika sanaa ya muziki, namna uimbaji wake tulizoea kumuona nayo Ruby, lakini ghafla tukashangaa tu pap, Nandy anaimba kama Ruby. Bila kusahau na wasanii wengine wengi ambao wamekuwa sauti zao zikilingana, iwe staili ya uimbaji, staili ya uandishi na mambo mengine kama hayo. Lakini yoyote imekuwa tofauti kabisa na msanii Anjella. Ye namna yake ya uimbaji imekuwa ni bora zaidi siku zote, kila mara pale anapoamua kutoa ngoma mpya. Hata hivyo, kama unakumbuka, upatikanaji wa Anjella ilikuwa ni kama zali tu kwa upande wake. Kwa jinsi inavyoonekana, Anjella alikuwa na kipaji chake kwa muda mrefu sana, ila alikuwa bado hajapata platform ambayo itamuwezesha kumtoa eneo moja kwenda eneo jingine. Na hii yote hadi pale ambapo Harmonize aliamua kumchukua Anjella na kumsaini katika lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Kila mtu ana maoni yake. Haya alikuwa ni maoni ya watangazaji wa Kiss FM kupitia kipindi cha Kiss Collabo Show. Lakini wewe mwenzangu na mimi una maoni gani? Ni kweli sauti yake inajitofautisha na wasanii wengine ama tukapewa sifa lukuki, sifa ambazo hata yeye mwenyewe hazimpasi kumpata?